Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis kama nilivyokuambia tokea awali, ni baada ya mechi ya Young Boys pamoja na Alliance na baada ya kufuzu kwenda 0-0, hapa tuko na moja kati ya wachezaji wa Young Boys, utakwenda kupiga naye mastori na utakwenda kujua mengi kabisa. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina?
Dekafe.
Namba 3 mgongoni, lakini pia uwanjani umecheza namba ngapi?
Namba 4.
Kadri ulivyoona mchezo wa leo mpaka mkaenda 0-0, kwako umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, labda kipindi cha kwanza ndo kimekisumbua sana.
Okay, lakini katika kundi yenu ndio mmefuzu kupanda daraja na kupanda kwenye hatua hii au?
Ndo tumepanda sasa.
Vipi, maana kuna hatua ambayo mmebebelewa sana katika hatua katika kipindi cha kwanza, mmebebelewa sana kabisa. Shida ilikuwepo upande upi labda kama unavyoona?
Shida ilitokea katikati ndo ilitusumbua sana. Na baada ya mwalimu kufanya sabu, nafikiri tulicheza vizuri kipindi cha pili. Yeah.
Okay, lakini pia katika kipindi cha mchezo kulikuwepo na utata kidogo na watu walikuwa wanadai kwamba labda mwamuzi wakati upo upande wenu, labda kwako wewe swala unalichukuliaje?
Kuongea watu huwa wanaongea kila siku, lakini siamini hilo kama mwamuzi alikuwa upande wetu.
Okay, neno moja tu kwa ajili ya kuitakia labda timu yako.
Timu yangu kwanza naipenda. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuambia mashabiki wazidi kutusapoti katika hatua zinazofuata.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis pamoja na Nahozu pamoja na kocha wa Young Boys, nasi tutakwenda kupiga naye mastori kwa uchache kabisa. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Watu wanakutambua kama kocha, lakini pia kwa jina halisi wanatamani kujua.
Asante sana. Mimi natambulikana kwa jina la Amis Tambwe Subi Sistare. Ndo majina yangu ambayo natambulikana kwa hayo majina.
Kwanza kabisa katika mchezo wa siku ya leo naona labda wewe kama vile kocha ambao unajua ufundi kabisa wa timu yako, ni kitu gani ambacho labda kimesababisha?
Sawa, unajua kwamba sisi kwanza tumetoka kwenye majonzi, na iwapo kwamba tumetoka kwenye majonzi, wachezaji vile vile hawakuwa kwenye move. Ila wenzetu walikuja na position ya kusema kwamba wao wanataka kufunga, lakini sasa hawakumalizia. Ila sisi kwa sababu na sisi tulikuwa tunataka tufunge, lakini tulikosa nafasi na nafasi tulizipata, lakini kwa kuzitumia tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo yawezekana hicho ndo kinaweza kikatukosti au ndo kilitukosti ili tusiwafunge hao majamaa, lakini hata na sisi tulikuja nyumbani kwa ajili ya kuwafunga, lakini matokeo ndio ikawa hayo.
Okay, kwanza pole kwa majonzi.
Asante.
Okay, na ni nani labda ndo ametuacha katika timu yetu?
Sawa, kuna katibu wetu alituacha juzi kati, tulimzika jana. Ni katibu wa timu kabisa, ana miaka 14 anafanya ukatibu ndani ya timu. Anaitwa Adula Fikiri Rwamba, ndo aliyetuacha.
Okay, labda tudokeze kidogo, maana katika usajili wa timu yako tumeona sana umechukua wachezaji kutoka katika timu ya D1. Labda kwa nini hujatamani kuchukua kwenye timu nyingine labda?
Sawa, mtu kuchukua wachezaji kwenye timu ni kuangalia quality wa ile timu. Na mimi kama kocha niliona kwamba wale wachezaji wa Diwane wana quality fulani, na ule quality ndio ulionifanya kwamba mimi niende nikawachukue, na mpaka sasa hivi kweli kweli quality wao wanauonyesha, na mpaka sasa hivi nawaamini kwamba tutafika sehemu mbali sana kwa ajili ya quality wao.
Okay, labda asante kwa muda wako na pia tukutakie kila laheri katika mashindano yako.
Asante sana, mimi nashukuru pia.
Okay. Okay, asante. Huyu hapa alikuwa ni Francis pamoja na